Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Jana nahisi uliniona kwenye TV nashangilia na kibendera changu.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana.
Kwa hiyo manake ndo uzalendo katika nchi hii. Hakuna chochote ambacho tutakifanya ni zaidi ya kulinda uzalendo wetu, na uzalendo mmoja wapo ni kushabikia timu ya Taifa Stars. Taifa Stars manake ni zaidi ya nyala ya serikali, ni zaidi ya mlima, kwa sababu mlima unaweza kuondoka lakini timu ya taifa ikabaki. Inaweza fedha zinaweza kuondoka lakini timu ya taifa ikabaki. Kwa nchi hii inahitaji kupewa support, timu ya taifa inahitaji kupewa support kuliko chochote. Leo tuko hapa, watu mashabiki wamekuja, viongozi wamekuja kuipa hii support. Mwaka uliopita, msimu uliopita kwenda Katari, tulifanya kosa kubwa sana. Tulicheza na Kongo kule 1-1, Kongo hapa akaja akatupiga goli 3. Tukashindwa kwenda Katari. Kwa safari hii tunahitaji kwenda AFCON, kwa maana yake waandishi wa habari, mashabiki wa mpira, viongozi wa nchi, wachezaji na wapenzi wa nchi wanatakiwa wape support. Kwa mechi ya Uganda siku ya Jumanne ni mechi muhimu kuliko chochote. Yaani mechi muhimu kuliko zote ambazo zilizopita, si kuliko za Yanga, kuliko za Simba, hapana. Hii ni mechi muhimu kwa sababu hii ni bendera ya nchi inaenda kusimamishwa. Baada ya kumpiga Uganda tunakuwa tuna pointi 7 blaza. Mwezi wa 6 Niger wanakuja. Niger akija tukitoa sare maana yake tunakuwa na pointi 8. Hizo timu zingine zote Uganda na Niger watashindwa kufikiza pointi. Kwa tutakuwa tumeenda AFCON. Kwa safari ya AFCON ambayo ni ya muhimu ni siku ya Jumanne. Ndio maana leo umemuona waziri mkuu nimekuja hapa kuja kuambia Tanzania habari njema. Siku ya Jumanne tunaenda kutengeneza kilele cha furaha kingine. Baada ya Yanga kufanya vizuri, baada ya Simba kufanya vizuri, tunaenda taifa hili kwenda kufanya vizuri. Na jambo hili linachagizwa na rais wa nchi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Amefika hadhi, amesema goli sasa hivi inanunuliwa tena so milioni 5 ni milioni 10 kwa national team. Tafsiri yake ndio hiyo. Tafsiri yake maana yake ni kama goli milioni 10, maana yake Watanzania, maana yake imepewa hadhi kubwa kuliko chochote. Sasa tunaambia TFF, tunaambia na wadau wengine ambao mnaendelea kununua tiketi, si ndio? Saidieni, kuna kundi kubwa la watu wako mtaani ambao wanashindwa kwenda uwanja Taifa. Nunueni hizo tiketi, tuwapeni wadau. Alafu kazi ya kushangilia tuacheni sisi tukafanye pale kwa Mkapa. Alafu Mganda achomoke. Blaza, Mganda hawezi kuchomoka kokote. Yaani kosa alilofanya jana kubwa kule Misri ndio kosa kubwa kufungwa na Taifa Stars. Hapa kwa Mkapa haje yoyote kwa Mkapa hachomoki. Haje hata Brazil ambao wanafahamu Neymar kwa mpele kwa Mkapa safari achomoki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka huu ndio mwaka wa baraka. Mwaka huu ndio mwaka ambao tumesema ndio mwaka wa mafanikio katika kile chetu kwa taifa teule la Mungu Tanzania. Leo mwaka huu ndio napewa isibati kwa nchi ya Tanzania katika mashindano yote imefanya vizuri. Mkapa pale kwa Mkapa Uganda hachomoki. Tutamuonesha makaburi wenzake amekufa. Tutaambia ile kaburi la Uloya amekufa, ile kaburi la Mazembe amekufa, kaburi la Mabamako amekufa, kaburi la Monastir amekufa, kaburi la Vipers amekufa. Baada ya kuona makaburi za wenzake ndio ataambiwa pale ndo kuna kifo, ndo kile pale. Kaka mimi nakwambia hawa mwaka 1978 79 katika vita Kagera, Watanzania bado wana machungwa na vidonda ile katika ile vita. Kwa hii vita ya Jumanne manake ni vita kubwa kuliko hata vita Kagera, kwa sababu ni vita ya nchi kuweka alama. Tutawakumbusha kuwa majonzi ya mwaka 79 ni bado ambayo tunayo. Majonzi ya mwaka 79 ni bado yanatuuma. Majonzi hayo ambayo kuja kuthibitisha na kutufuta ni siku ya Jumanne. Nimetoka kuongea na Diki pale na Kibwana. Nikamwambia nyie, siku ya Jumanne ndo majina yenu yataandikwa kwa herufi kubwa katika nchi hii. Majina yenu yataandikwa kwa wino wa dhahabu katika ikulu ya nchi hii. Baada ya kumpiga Uganda, tafikisha pointi 7, tatafuta pointi 1, tutaenda pointi 8. Hii maana yake ndo Tanzania ndio itakuwa ni hivyo. Na Tanzania ni lazima tufuzu mwaka huu. Yaani Uganda atake asitake, tutamlazimisha kama wenzako tutalazimisha. Ni lazima siku ya Jumanne tuwamwage damu.
Mashabiki sasa wa Taifa Stars unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho kutwa Jumanne tarehe 28?
Nataka niwaambie, leo ni siku gani? Siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi. Umeona mvua limenyesha hili. Hii ni baraka. Siku ya Jumanne ni mbali. Kama una changamoto ya tiketi, nenda kanunua tiketi mapema, Jumanne tukafly. Jumanne tunafunga kote barabara za nchi hii, watu kufanya makazi hawafanyi. Msafara wa Tanzania, wananchi wote wa Tanzania, pale wazalendo wa nchi hii, tuko kwa Mkapa. Yaani wewe kama tukukuta kwenye kibanda umiza, maana yake wewe ushajiondoa katika raia wa nchi hii. Tukikuta katika kibanda umiza, maana yake wewe, maana yake katika nchi hii, maana yake hauna msaada. Msaada katika nchi hii Siku ya Jumanne raia wote, mwananchi yoyote, tukute kwa Mkapa tukashangilie mwanzo mwisho Taifa Stars. Nyie mkishangilia, tukishangilia sisi, hao wachezaji watashinda. Wakishinda maana yake nchi imeshinda. Kwa maana yake taifa, maana yake itakuwa nini? Itakuwa katika sehemu salama. Kwa maana yake shabiki wa nchi hii. Na mimi nitapima, yani nitaangalia, nitakuwa mlangoni pale saa 1 asubuhi nitakuwa pale, nitaangalia. Huyu anatoka wapi? Mbagala anatoka wapi? Huyu anatoka wapi? Nitaangalia mashabiki wote wale. Na mimi nimwambia, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki, ninyi waandishi wa habari sasa na hapa sasa mamlaka, amri. Katafute mashabiki wote wakubwa wa nchi hii wa mpira, waambie wahamasishe mechi hii waje uwanjani. Umeelewa? Mumeona yule rais wa